Haji Manara ameonekana kwa mara ya kwanza katika tamthilia ya Kombolela na kuna maneno ambayo ameandika mara baada tu ya kuwa ameonekana na yamemfanya Diamond Platnumz aje kusema kitu kutokana na hiki ambacho amekiandika Haji Manara. Na kusomea hapa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sini yangu ya kwanza kuigiza, sijawahi kuifanya hii kazi hata nilipokuwa mtoto shuleni. Sijawahi na sikuwahi kufikiria kuja kuwa mwigizaji. Lazima kutakuwa na mapungufu mengi ya kisanii, lakini huu ni mwanzo tu. Naahidi kufanya bora zaidi huko mbele ya safari. Nimezizoea sana kamera mbele ya uso wangu, ila kwenye vitu real. But acha nijaribu kuonesha sura nyingine ya vile tulivyojaliwa. Huwezi jua kesho yako, na kwetu sisi maskini popote kambi, ili mradi kazi iwe ya halali tu. Udiwani Kariakoo, mwenyekiti wa mipango miji Dar es Salaam, utangazaji wa Safi Media, mmiliki wa Manara TV, mkulima, msemaji wa football, mfanya matangazo ya biashara, mwanahabari NKNK, ili mradi nahangaika tu hadi uhai uishe. NB, ukinipa uimamu wa msikiti, ondoa shaka yako, nafanya bila wasiwasi. Ameandika hivyo Haji Manara. Akaja Diamond kucomment, umeua sana, akaweka emoji za moto na kisha pia akaweka emoji ya kofia ya mfalme crown. Mwingine akaja akacomment, Batuli huyu mwigizaji, akasema karibu ulingoni kaka yangu mheshimiwa diwani Haji Manara. Akaja akacomment Haji akasema Batuli, afa akaweka emoji za kupiga makofi. Mwingine akasema sasa siasa na maigizo vina tofauti gani? Akaweka emoji ya kucheka. Sasa hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Manara, lakini pia Diamond akaja kucomment, bila kusahau Batuli na watu wengine ambao wamekuja pia na wao kucomment. Wakati ameposti walikuwa wameshakwisha kufika 255.